Kwa hiyo nikawa nachukua watu wakiwa wanaenda na hizi mashine, nikawa naenda kuwakodi. Ehe, kwa hiyo kutumia hizo process nadunduliza 200 200 200, mwisho wa siku nikapata chainsaw. Lakini na mtu mmoja ambaye namshukuru sana pia kwenye process zangu hizo za hii kazi, nilikuwa nikichana mbao mi nauza. Yule mtu akanambia a ya kukatia katia bidhaa.
Ya kukatia katia vitu. Sawa.
Ehe, hii nao ni cutting board, lakini unaweza ukabebea pizza ukamsevia mtu.
Oh,
Ehe, hizi ni kama sosi kisosi, kwamba ukimsevia mtu labda chakula nataka umweke pilipili sijui kikubwa sana ni mtaji, ndio ulikuwa changamoto awali.
okay. Ah, changamoto ilikuwa mtaji.
Ehe, ni mtaji kwamba kuanzia hili jambo.
Ah, okay. Lakini pia ushirikiano na mafundi ambao pengine tunaamini ulijifunza kutoka kwao ulikuwaje?
Yes, ushirikiano nilikuwa nikiupata kwa kweli, na ndio walionisaidia kunipushi niweze kusogea mbele.
Okay. Sawa sawa.
Ehe, ehe, vya kutwangia viungo.
Ya kutwangia. Okay.
Ehe, hivi navyo vinapatikana hapa kwa gharama ya shilingi 5,000 bei ya jumla.
Sawa kabisa. Okay.
Ehe, ni affordable, kila mtu anaweza kununua.
Bei affordable kabisa. Anaweza kununua. I say.
Lakini pia hapo hapo tunatengeneza vitu vyote vya furniture, chuma na mbao na aluminium. Huku kwenye mbao ni ukitaja milango, makabati, meza za dining, za coffee table, zote. Historia yangu kidogo ni ndefu, lakini kiufupi, baada ya masomo yangu ya sehemu nilizopitapita, mwisho wa siku nikaja kujiuliza nafanya nini baada ya hapa.
Sawa.
Nikaangalia soko la ajira nalo lilikuwa na changamoto kwa makozi, ni kwamba bidhaa zetu tunazitengeneza kwenye miti ambayo pia ukiwa unatumia unapata dawa. Mfano huu ni mwarobaini.
Sawa.
Utakapotengeneza sahani ya mwarobaini hapo ukaenda ukasevu chakula chako, tayari kuna material yanatoka kwenye mti yanaingia mwilini mwako, unapata tiba pia.
Kwa hiyo unakula chakula.
Hii ni sahani yenye picha ya samaki
Oh.
ambayo waweza kuifanya kama urembo, lakini unaweza ukasevu chakula kupitia hii sahani. Pia hapa tuna bidhaa nyingi za sanaa, japo mwamko wa hii kazi kwa huku umekuwa mkubwa, kwa hiyo hata bidhaa zenyewe hazikai zikajaa, zinapoingia tu kwenye nani zinatoka.
Sawa. Mm. Zinatoka. Safi.
Kwa mfano kama hizi ni glasi za kunywa juisi, za kunywa waini zilikuwa.